Yesu, fadhili zako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma neno la Mungu ili tuketi tusome neno la Mungu. Ukiwa umeandaa Biblia yako, kulikuja na Biblia, tukaone somo yetu ama verse yetu ya msingi kwa wiki mzima ni Yoshua fungu lake la 5 na mlango wa 12. Pia saa mwingine atakuwa ameandaa Hesabu kwenye kitabu ya Hesabu fungu lake la 13, 27 hadi 33. Tunaanza na Yoshua fungu lake la 5. Karibu kwa usomaji.
Some Yoshua mlango wa 5 mstari wa 12 inasema, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili
Asante. Ndipo hiyo mana ikakoma siku ya pili.
yake baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena,
Ndiyo, hawakuona mana tena.
lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo.
Ndiyo. Amen. Tujaribu kusoma Hesabu 13, 27 hadi 33. Takuwa urefu kadogo, karibu.
Maandiko yanasema, wakampa Musa taarifa hii:
Kamupa Musa taarifa.
tuliingia katika nchi uliyotutuma, nayo inatiririka maziwa na asali.
Ndiyo. Nayo imetiririka maziwa na asali.
Hili hapa tunda lake.
Aha.
Lakini watu wanaoishi huko ni wenye nguvu, na miji yao ina ngome na ni mikubwa sana.
Aha. Ndiyo.
Huko tuliona hata wazao wa Anaki. Waamaleki wanaishi Negebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanaishi katika nchi ya vilima, nao Wakanani wanaishi karibu na bahari na kando ya Yordani. Kisha Kalebu akawanyamazisha watu mbele ya Musa na kusema,
Kalebu akanyamazisha watu. Ndiyo.
imetupasa kupanda na kuimiliki nchi, kwa maana hakika tunaweza kufanya hivyo.
Yes. Ndiyo.
Lakini watu waliokuwa wamepanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kuwashambulia wale watu, wana nguvu kutuliko sisi. Wakaeneza taarifa mbaya miongoni mwa Waisraeli kuhusu nchi waliopeleleza. Wakasema, nchi tuliyoipeleleza hula watu waishio ndani yake. Watu wote tuliowaona huko ni majitu.
Ni majitu.
Tuliwaona Wanefili huko, wazao na Anaki wanatokana na Wanefili.
Ndiyo. Ndiyo.
Tulijiona kama panzi machoni petu wenyewe,
Tukajiona kama mapanzi machoni petu wenyewe.
nao ndivyo walivyotuona.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Tutaketi tukishangilia Bwana kwa ajili ya neno lake, na Mungu atubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya jangwani. Haleluya. Somo kubwa ya wiki mzima inasema baada ya jangwa Kanana ipo. Na walipofika Kanana wakatumia matunda ya mji huo. Andiko limesema kwamba mana yakakoma. Israeli jangwani walitembea miaka 40. Na hii miaka 40 walikuwa wako wanatumia ni Chakula hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na walipozidi kuyatumia, walipokaribia nchi ya ahadi, ndipo mambo ya mana yakakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya jangwa kuna mambo ine. Ndani ya jangwa muna manunguniko. Ndani ya jangwa kuna tamaa. Wenye wako ndani ya jangwa huwa wanatamani vitu, ingalau uwezo hawaruhusu kufikia. Jambo la tatu, jangwa kuna tisha, yani ndani ya jangwa kuna woga. Baada ya watu Israeli kwenda jangwani, nimekwambia kwamba Mungu hakuruhusu waende haraka hadi nchi ya Kanaani. Ilibidi Mungu awapitishe njia ya mbali, wakutane na vizuizo. Hasa huku walipokutana vizuizo, kukawa mataifa kuwashambulia, wakawazibu, wakakataa wasipite kwao. Hasa hapa kukaonekana Mungu mwenyewe kusimama na kuwapa taratibu jinsi watapita ama vile watapenya ndani ya ile mji. Na hii sio rahisi, ni vita vimeandaliwa. Hasa wakati mwingine kuna taifa waliohofia maisha yao kupigana. Haleluya. Woga ikawa na wao, na mtu akiwa na woga, huyu ni mdhaifu. Bwana sifiwe. Udhaifu ya mtu inatokana na woga iko nayo. Ndio wengi wameshindwa kufaulu maisha, sababu hawajaribu kufanya kile ambacho hawajawahi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza tamani kufanya biashara, uende Nairobi ama Kampala. Mtu unajaribu kueleza mtu vile umepangilia, mtu anakukatisha tamaa, anakuambia huwezi ukajaribu kwa sababu hivi vitu vina changamoto yake, hutaweza. Sikiliza nikwambie, mtu asikukatishe tamaa. Wewe
Tembea na malango yako.
Bwana sifiwe sana. Mwambie wewe ndio utafaulu, lakini mimi nitafaulu. Ukiwa unajiamini, Mungu anasimama. Bwana asifiwe. Jambo la nne ni vita. Haleluya. Vita. Ndani ya jangwa kuna vita. Haleluya. Andiko limesema mahali tumesoma Israeli, Mungu anaambia Musa, chukua mtu mmoja kwa kila kabila akaende apeleleze mahali tunaenda. Haleluya. Musa akafanya hivyo, akachukua mtu mmoja kwa kila kabila kati ya kabila 12 za Israeli. Walipofika, andiko limesema kwamba ukweli wakaona mji ni asali na maziwa, kila kitu kimepandwa, kimekomaa na kinatoa matunda yake. Tatizo, wenyeji mji ni wanaume majuto. Haleluya. Ni kama wakina Goliati, ni kama wakina Sauli. Andiko limesema walipofika ndani wenyewe
Wakashikwa na woga.
haleluya, wakaogopa. Kumbe boga inaweza acha mtu asimiliki. Haleluya. Sikia nikwambie, Daudi alipoona vile Israeli wanapigwa wanashindwa mbele za Wafilistini, akasema, kwa nini huyu asiye
Anaweza
Akatukana Israeli. Bwana asifiwe. Anatumia walio wadhaifu kwa vitu vikubwa. Haleluya. Daudi ni mtoto wa kahaba, haiko mtoto wa Yesu. Sababu kasoma Zaburi 51, andiko limesema Daudi akasema, Bwana, mimi ni mwenye kuzaliwa katika dhambi. Inamaanisha alikuwa mtoto nje ya ndoa, na sababu ya hiyo ndiyo baba yake alimsahau. Wakati Samuel alipoenda kupaka mafuta, akauliza, watoto yako wako wapi? Baba akaonyesha watoto 7 wa ndoa, akaacha mmoja ambaye ni Daudi, hahesabiki. Bwana asifiwe. Hata kama huhesabiki, Mungu anakuhesabu. Hata kama wamekusahau, Mungu anakukumbuka. Usijali watu kile wanakutazama, jali kile Mungu anakutazama. Bwana asifiwe. Mungu anajua tia watu dhaifu kuwatia nguvu, ili kwamba waweze kushuhudia. Haleluya. Andiko limesema Mungu akamwambia Samueli, hakuna kati ya hawa saba ambaye nimeona wa kupaka mafuta kama mfalme wa Israeli. Akauliza, je, hakuna mwingine? Baba akasema, kuna ule mdogo kati yao iko porini akichunga kondoo. Samueli akasema, sitafanya jambo lolote kabla hajakuja. Acha nitangaze kwako, jamaa yako beba likukatala hawatabarikiwa kama wewe hujabarikiwa. Inabidi kwanza wewe ubarikiwe, uinuke, ndipo nao wafate. Haleluya. David ama Daudi wakaenda wakamuita, akafika. Alipofika Samuel akasema, huyu ndiye Mungu amenihakikishia atapakwa mafuta. Acha Mungu akuinue mbele za adui zako waliokukataa na kukusahau. Bwana aheshimishe jina lako kati yao. Bwana asifiwe. Andiko limesema kwamba wakampaka mafuta, kisha akarudi wapi? Porini. Haleluya. Hata kama Mungu anakuinua, usisahau mahali umetoka. Bwana asifiwe. Ikiwa umebarikiwa hapa, hata kama unauza, unanunua malori, unajenga nyumba, duka zimeeleweka, wewe usisahau ya kwamba hapa ndipo umekamata mwanzo ya kukupeleka. Bwana asifiwe. So niko naona Mungu anabariki watu hapa, ila tatizo usisahau. Bwana asifiwe. Daudi akarudi kwa wapi? Porini kuchunga kondoo. Biblia imesema kwamba aliporudi, baba tena akamwambia, wewe ndio tazame ndugu zako wako vitani. Haleluya. Aliporudi anakutana na ndugu zake, anasikia vile wanatukaniwa na vile wanadharaulika. Akauliza, huyu ambaye anatukana taifa la Mungu, anatukana Mungu, afanyiwe nini atakaye mwangamiza? Mtu anajijuaka. Bwana asifiwe. Usitake watu wakujue, wewe jijue mwenyewe. Usitake watu wakuamini, jiamini mwenyewe. Ukitaka watu wakutafsiri.
Lakini hakuridhika. Sauli alikuwa na uchungu, akaenda kwa wengine wasiokuwa wa ndugu zako. Sikia nikwambie, jamii ikakukataa, acha wao, tafuta jamaa ya Kikristo isiyokataa mtu. Hiyo jana nikakwambia kanisa ni kama garage ambao inatengeneza watu. Kanisa ni kama hospital ambao mtu akija ni mgonjwa, sharti atibiwe atoke ni mzima. Bwana asifiwe sana. Kanisa ni jamii ya kupokea kila mtu ambaye amefika, bila kutazama kabila, bila kutazama rangi ama lugha. Kanisa ikawa na ubaguzi, hiyo si kanisa. Haleluya. Tunahitajika hapa, kila taifa waingie hapa, kila lugha wakuje, watu kutoka huko na kule. Kama ataongea Kimeru aongee, akiongea kia Kisumu aongee, akiongea Kikisii afike hapa, nasi tumpokee kama vile jamii isiyotupilia mtu, awe ametajirika awe maskini. Kanisa ni mahali ambapo panatengeneza mtu kiroho na kimwili. Chapia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakampokea Daudi, ndiye akamwambia ambaye ataua Goliati, mfalme atamutajirisha. Ya pili atamupa binti yake. Daudi akasema, singelihangaika kutajirika, ila tatizo kwangu nami nikaoe mke wa mfalme. Bwana asifiwe. Hakuna shida, mwanaume yeyote anakufaka juu ya mke wake. Haleluya. Tunaweza cheza na mzee hapo, tunashiriki kila kitu, lakini akitaka uone rafiki yangu na yeye, chezea yeye, ndio utaona makali yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama huyu baba hamupendi tena, akisikia tu kuna mtu amechezea yeye, utaona nguvu za kwake sasa. Bwana asifiwe. Ndio maana Daudi aliposikia habari za mwanamke akasema, pengine muniime, lakini munipe mwanamke, kwa sababu porini mahali nilikuwa ningeoa wapi mtoto wa mfalme? Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, mwanamke uliye hapa unapendwa. Unafanya nini? Haleluya. Daudi aliposikia habari za mke akasema, kama ni kufa niko tayari, sijali kutajirika, ila mwanamke. Akaenda kwa Sauli akamwambia, atakayeua Mfilistini atafanyiwa nini? Sauli akamwambia, huyu nitamtajirisha, nimupe na msika wangu ama binti yangu Mikali. Daudi akasema niko tayari. Sauli akamwambia, wewe ni kijana, huko mtu wa vita, itaanzaje ukapigana Mfilistini? Daudi akamwambia, baba, najua kile Mungu amefanya, Mungu amenifunza, na hivi nimepambana na dubu huko porini, nikapambana na simba, hasa huyu mpagani, huyu asiyetahiriwa, yeye ni bure mbele za Mungu, nitamwangusha na ushindi utakuwa cha Israeli. Bwana asifiwe sana. Sikia nikwambie, awe mtu namna gani, asikutakura, asikutishe, asikukatishe tamaa. Wewe simama na malengo yako na Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Simama na malengo yako na Mungu atakupa kushinda. Haleluya. Andiko limesema akaenda pigana, akawa ameshinda na maisha akaendelea. Nilitaka sema nini? Ukiwa ndani ya Yaisha, lakini tunaamini Bwana wa vita mwenyewe atavipigana, kwa sababu vita iko vyetu, vita iko vyake, vita ni vya Bwana. Usiogope, haleluya, usijione haufai. Andiko limesema Israeli walipoenda kupeleleza wakajiita mapanzi, na wenyeji Kanana ni majuto. Haleluya! Muda wote utaogopa shida yako, hautaitoka ndani. Bwana sifiwe. Ukiona ukubwa ya shida yako hautaitoka ndani, lakini ona ukubwa ya Mungu. Baada ya hapo, ona shida yako ni kidogo, kwamba kwa Mungu inawezekana. Baada ya hapo ndipo Mungu atakupa kushinda. Bwana asifiwe sana. Siogope. Haleluya. Kuwa shujaa. Andiko limesema ndani ya jangwa kuna manunguniko. Muda walipoambiwa habari, wale waliorudi, Musa akawaita akawaambia, mtupatie habari za kupeleleza. Taifa 10 ama wanaume 10 wakatoa habari mubaya. Sema na jirani yako, habari mubaya. Habari ya kukatisha tamaa ni habari mbaya. Haleluya! Ndiyo maana mimi sikuitwa kuhukumu watu. Mimi nimeitwa nikutie moyo, nikupe habari njema, habari ya wokovu wako, habari ya kubarikiwa kwako, habari ya kuinuliwa kwako. Mimi nimetumwa uwe mfanya dhambi, uwe usipokuwa mfanya dhambi, bila ya vinione vinaona Mungu. Mimi yangu nimetumwa nitangaze habari njema. Haleluya, haleluya. Baada ya hapo wakaambia Musa, sisi hatukuwa watu. Bwana asifiwe. Waliposikiliza wakati malaika akawaepusha na kifo, wakaendelea. Nini hawa watu? Ndio maana acha nikwambie, nani unarafikiana naye? Nani unatembea naye? Nani uko ndani msafari katika Ukristo wako, uko na nani? Haleluya. Mkutano ya wanani?
Ya wafuasi.
Ya wanani?
Wafuasi.
Wafuasi ni hao ambao wako na pepo ya lufatano. Kazi yao ni kufuata wenye hawawaiti. Bwana asifiwe.
Amen.
Andiko linawaita hawa wafuasi. Ndio waliwafuata ila hawakuitwa. Endelee.
Wakashikwa na tamaa.
Wakafanya nini?
Wakashikwa na tamaa.
Wakashikwa na tamaa. Nimekuambia ndani ya jangwa kuna tamaa. Kutamani vitu ambavyo havipatikani, kutamani vitu ambavyo hauna uwezo ya kuvifikia. Tamaa.
Wana wa Israeli nao wakalia tena,
Hao Waisraeli wakalia tena, wakasema,
wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
walikuwa na tamaa ya nini?
Nyama
Ya nini?
ya Misri.
Uliza jirani yako, je, ulikula kunyama ama hujakula?